Jambo mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, karibu katika mkusanyiko wa habari na matukio tuliokuandalia kwa wakati huu. Msimulizi wako naitwa Martin Nyoni, kwa moyo mkunjufu niseme karibia tuwe wote hadi tamati. Tuanze na simulizi ya habari za kitaifa. Waandishi wa habari wawili wa mkoa wa Lindi wamefariki dunia katika ajali ya gari iliyotokea usiku wa kuamkia leo Machi 26 mwaka 2024 katika eneo la Nyamwage mkoani Pwani. Wanahabari hao walikuwa wakitokea jijini Dar es Salaam kuelekea mkoani Lindi ambapo walipata ajali majira ya saa 7 usiku. Akizungumza juu ya ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji Protasi Mutayoba amesema chanzo cha ajali hiyo ni gari walilokuwa wakisafiria kugongana na roli eneo la Nyamwage. Kamanda Mutayoba amesema kuwa waliofariki ni mwandishi wa habari wa kampuni ya Sahara Media Group Josephine Kibiriti na Abdalla Nanda wa Channel 10, na mtu mmoja amejeruhiwa aliyekuwemo ndani ya gari hiyo aliyefahamika kwa jina la Mzerai Abed, mkazi wa Lindi. Amesema miili ya marehemu hao imehifadhiwa kwenye kituo cha afya ya Ikwiriri pamoja na majeruhi huyo anaendelea kupata matibabu kwenye kituo hicho. Imeeleza kuwa fisi wanne wanaosadikiwa kushambuliwa na kuua watu katika kata ya Kasenyi wilayani Sengerema mkoani Mwanza wameuawa na wawindaji wa jadi kutoka wilayani Misungwi. Ofisa mtendaji wa kijiji cha Kasenyi Juma Bupamba amesema kuwa fisi hao wameuawa jana Machi 25 mwaka 2024 majira ya saa 11 za jioni. Bupamba amesema baada ya kuona matukio ya watu kushambuliwa na fisi yamekithiri, wananchi walichanga fedha kuwaita wawindaji hao kutoka kata ya Mbalika wilayani Misungwi. Kwa upande wake, mkazi wa kijiji cha Kasenyi Amon Jonathan amesema kuwa fisi hao walikuwa tishio kwao, hivyo wanaamini watapata ahueni. Ndege mpya ya abiria aina ya Boeing B737-9 Max ya shirika la ndege ATCL inatarajiwa kuwasili leo Machi 26, 2024 kuanzia majira ya saa 4 kamili asubuhi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu JK Nyerere jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametoa taarifa hiyo kwa umma jana kupitia vyombo vya habari ofisini kwake Ilala Boma jijini Dar es Salaam. Aidha, Chalamila ametoa rai kwa Watanzania wote hususa wakazi wa Dar es Salaam, viongozi mbalimbali kufika kwa wingi kushuhudia mapokezi hayo. Mkuu huyo wa mkoa ameeleza kuwa ndege hiyo mpya aina ya Boeing B737-9 Max inaweza kubeba abiria 181. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe leo Machi 26 mwaka 2024 anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano mkuu wa jukwaa la wadau wa chai unataraji kufanyika jijini Dodoma. Taarifa iliyotolewa na Bodi ya Chai Tanzania imesema kuwa mkutano huo utahudhuriwa na wadau mbalimbali wa zao la chai nchini. Taarifa hiyo imeeleza kuwa wadau wakuu wa zao la chai watakaoshiriki katika mkutano huo ni wazalishaji, wachakataji, wachanganyaji, wafungashaji, wafanya biashara wa ndani, wauzaji wa nje, waingizaji wa nje, watunga sera na wasimamizi wa utekelezaji wa sera. Mkutano huo hufanyika mara moja kila mwaka kwa lengo la kuwakutanisha wadau wote ndani na nje ya Tanzania kwa ajili ya kujadiliana kuhusu mafanikio, changamoto na fursa ili kubuni, kujadili na kuweka mikakati ya kuendeleza tasnia ya chai nchini. Na sasa tuvume katika habari za kimataifa. Wanajeshi kutoka muungano wa kanda kusini mwa Afrika ambao walitumwa kukabiliana na waasi wa Kiislamu nchini Msumbiji wanatarajiwa kuondoka nchini humo kutokana na matatizo ya kifedha. Waziri wa mambo ya nje wa Msumbiji Veronica Macamo amesema kuwa jumuiya ya maendeleo ya kusini mwa Afrika SADC imekuwa ikizingatia ukomo wa bajeti yake. Macamo ameongeza kuwa umoja huo unaamini kuwa Msumbiji iko shwari ikilinganishwa na washirika wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambao imekuwa ikikabiliwa na makundi yenye silaha kwa miongo kadhaa. Vikosi vya kijeshi vya SADC vimekuwa vikijaribu kuzima ghasia nchini DRC tangu mwezi Desemba mwaka jana. Rais wa Urusi Vladimir Putin amekiri kwa mara ya kwanza kuwa watu wenye itikadi kali wamehusika katika shambulizi la wiki iliyopita kwenye ukumbi wa tamasha la muziki nje ya mji mkuu wa Moscow. Putin amesema hayo katika mkutano uliorushwa kwenye televisheni ya taifa ya nchi hiyo, ambapo amesema uhalifu huo Ulifanywa na watu wa misimamo mikali ambao itikadi yao imekuwa ikipingwa na ulimwengu wa Kiislamu kwa karne nyingi. Amesema uhalifu huo huenda ukawa kiunganishi katika mfumo mzima wa majaribio ya wale ambao wamekuwa kati ya vita ya Urusi tangu mwaka 2014. Watu wenye silaha walivamia katika jengo la Crossit Hall na kuanza kufyatulia risasi washiriki wa tamasha la muziki kabla ya kuchoma moto jengo hilo na kuwaua watu zaidi ya 139 na wengine 180 walijeruhiwa. Rais mtarajiwa wa Senegal Diomaye Faye amesema atapambana na rushwa katika ngazi zote na kushiriki katika maridhiano ya kitaifa ili kuunganisha nchi hiyo. Rais Faye amesema hayo wakati alipozungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Dakar, ikiwa ni mkutano wake wa kwanza tangu kuibuka mshindi kwa kura nyingi katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa Jumapili. Pia amedokeza kuwa nchi yake itaendelea kusalia kwa mshirika wa kimataifa wa kutegemewa wa uhusiano na kunufaishana na atatawala kwa unyenyekevu na kukabiliana na ufisadi. Rais huyo ana umri wa miaka 44 na anakuwa mkuu wa taifa mwenye umri mdogo zaidi nchini Senegal. Wanajeshi wa Israeli wameendelea kupambana na wanamgambo wa Hamasi huko Gaza licha ya kupitishwa kwa azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililotaka usitishaji wa mapigano. Baada ya zaidi ya miezi 5 ya vita, Baraza la Usalama kwa mara ya kwanza limepitisha azimio hilo, huko Marekani ambayo ni mshirika mkuu wa Israeli ilijizuia kupiga kura, hatua ambayo imeichukiza Israeli. Mara tu baada ya kura hiyo kupitishwa, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alifuta ujumbe uliokuwa umepangiwa kwenda kwa Marekani kujadili operesheni ya kijeshi mjini Rafah. Na katika michezo, msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara hadi sasa, timu ya Yanga inaongoza ikiwa na alama 52 baada ya kucheza michezo 20, ikifuatiwa na Azam FC yenye alama 47 ikiwa imecheza michezo 21. Timu ya Simba inashika nafasi ya tatu ikiwa na alama 45 baada ya kucheza michezo 19, huku Coastal Union ikiwa ya nne ikiwa imejikusanyia alama 30 baada ya michezo 21. Nafasi ya tano inashikiliwa na timu ya Tanzania Prisons yenye alama 28 ikifungana na KMC ambayo ina alama 6 zikitofautiana kwa magoli ya kufunga na kufungwa. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya habari na matukio mbalimbali tuliokuandalia kwa wakati huu kupitia SAUT Digital. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, katika ukurasa wetu wa Instagram, ukitembelea katika ukurasa wetu wa X pamoja na Thread, huko andika SAUT Digital. Ukitembelea katika ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa Facebook andika Radio SAUT 96.1 FM, na katika YouTube ni SAUT Digital. Mimi naitwa Martin Nyoni, uwe na wakati mwema, tukutane wakati mwingine tukupe simulizi na matukio mbalimbali ya kihabari. Endelea kusalia nasi.